Swali vipi?
Shwari kabisa. Tuambie kwani kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhammad Ahmed au Mutik.
Lakini hujiamini leo.
Najiamini sana.
Mbona unataja jina kinyonge?
Nadhani mwenyewe unanijua Cosma, unanijua vizuri, unanijua vizuri kuhusiana na Simba. Sisi hatujai kubahatisha. Sisi ndo tumeanza mashindano ya klabu bingwa hapa. Kwa hiyo tunawaambia wote wanaojiandaa ambao kwa wanakuja kukutana na sisi, kabali yao, sisi ndo tumeanza mashindano. Simba ndo tumeanza mashindano. Kwa hiyo wajiandae.
Kwa hiyo mlipokutana na Aztec na nani mlikuwa bado?
Bado timu ilikuwa na mambo mengi ambayo ilikuwa inahitaji kujirekebisha. Kwa hiyo sasa hivi tumejipanga, tumejitafuta, sasa hivi tumejipata.
Baada ya kujitafuta.
Baada ya kujitafuta sasa hivi tumejipata.
Baada ya kelele nyingi.
Sasa hivi ndo tumejipata.
Lakini unaiona Simba wapi kwa mashindano haya? Pointi 9 tayari unachukua.
Uhakika.
Maana ili uende kule pointi 9 ufike.
Hapa ninavyokuambia ni uhakika kwa sasa hivi.
Sasa hizi una pointi ngapi?
Mpaka sasa hivi Simba mimi nina pointi 5. Na 5.
Bado ngapi?
Mimi nakwambiaje, anayekuja hapa kwa Galaxy anapigwa. Sawa, zinakuwa 8. Yule kule Seki Mimosa, mimi nikiamua nitie fulu mkoko yule atoki kwake kule. Atoki.
Lakini mtani alisema leo mwanangu utoki hapa.
Ni kawaida. Wao wana miaka karibia 24 ndio kwanza wanaingia sasa hivi.
Au alitembelea historia?
Yaani iko hivi, wao wanakaribia miaka 24. Sawa, ni mtoto ambaye anaweza kabalee, wengine wana watoto wawili, wana watoto watatu sasa hivi. Sisi Simba Sports mwaka jana tumetoka kuingia robo finali. Ni mambo ya kawaida. Yeye makundi sio robo finali miaka 24. Sasa wapi na wapi Simba na Yanga, wapi na wapi yani? Mimi sasa hivi nazungumza na Experience de Tunis, National Ahly, hao ndo watu wangu. Wydad Casablanca, hao ndo watu wangu wa kubishana na mimi, sio Yanga. Kwa hiyo masuala ya kimataifa yakae mbali. Akae mbali na Simba.
Kwa hiyo tunaanza kuona dalili za yeye kurudi huku tena shirikisho.
Yaani kiuhalisia akitoka hapa Yanga baba jeni bye bye, tunakutana mwakani. Hawezi kulishirikisho.
Malengo yenu yalikuwa kufika nusu fainali. Unafikiri mnakoelekea mnafika?
Kama Mungu atajalia, wachezaji watakuwa vizuri, benchi la ufundi litakuwa vizuri, watashirikiana na viongozi pamoja na mashabiki katika mwenendo wa kuipeleka Simba mbali. Na hiyo na Simba sio nusu finali, hata finali kama tutaamua kushikana, Simba inafika mbali sana.
Wakisema umpe maua yake kocha hapa Benchika, unamwambia nini?
90% kuelekea mbele. Kocha ametubeba sana. Kwa sababu nakwambia wewe, ndo mara ya kwanza tokea historia Simba wanacheza mabeki 7. Umewahi kuona mabeki 7? Nikutajie mabeki 7.
Nimewaona yeye leo.
Leo ndo wamecheza. Che Malone Fondoh, Enoki Inonga, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Duchu, sawa.
Hatimaye Duchu leo amelamba.
Amecheza mashindano ya kimataifa.
Amelamba mechi kubwa zaidi.
Ni historia kwenye maisha yake. Wydad Casablanca ni timu bora ya pili Afrika. Duchu kucheza na Wydad ni historia kwenye maisha yake, mwache acheze. Sawa. Israel Patrick Mwenda amecheza, ni historia kwenye maisha yake.
Kwa hiyo anaenda kuandika leo.
Leo anaenda kuandika historia kwenye maisha yake. It's better kwake yeye yani.
Okay, sawa. Mimi nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Oya, mambo vipi?
Poa.
Unajua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ronald Ngole.
Ehe, vipi tuambie leo umejisikiaje mwana Simba?
Yani siku ya leo nimeona furaha sana. Yaani timu leo imecheza vizuri sana leo. Kwa upande wa Onana, Onana leo kaonyesha kiwango kizuri sana.
Ila huyo Onana mlikuwa mnamfikiria kwa dirisha dogo.
Baadhi ya mashabiki wasiojua mpira. Onana alitakiwa apate mwalimu bora kama Benchika.
Okay.
Benchika kabadilisha mfumo wote. Wache
Mnasema Sharobalo anacheza kisharobalo.
Amna. Kipindi cha Robertinho alikuwa hajui kumtumia Onana. Sasa hivi Onana Benchika anajua kumtumia. Unaona udamudamu kama ule na magoli mawili kama yale, utamchukiaje Onana?
Tunaona Benchika anaenda kutimiza kauli yake aliyosema hatuangalie jina la mtu. Leo anamtoa Chama na muingiza nani?
Kweli kabisa.
Anaitwa Onana Ronaldo.
Yaani Benchika mimi anachonifurahisha, haangalii jina la mtu. Anaangalia kwenye mazoezi mchezaji unacheza nini? Leo kamtoa Chama, kaingiza wachezaji wale, yani wakina Duchu, yani wachezaji wa kawaida kawaingiza ili angalie performance. Yani na sasa hivi Benchika bado hajapata first 11.
Lakini mmeshinda ushindi mkubwa, ushindi mnono na mechi kubwa. Lakini tunamuona kipa leo alikuwa Ayubu pale.
Ayubu yani Ayubu kwenye kimataifa ana perform vizuri. Na isipoangalia Aishi Manula namba yake iko hatiani. Iko hatiani.
Atarudi Morogoro.
Atarudi Morogoro.
Wewe atakusikia.
Yaani Aishi Manula popote ulipo, pambania namba.
Lakini mmemsahau mashindano kama haya yalikuwa muhimu sana mwaka jana, tunamuona yule Ali Salim.
Ali Salim alikuwa bado hajamachua, yani Ali Salim bado hajakuwa vizuri. Ila huyu Ayubu ana uzoefu. Kwanza katoka Uarabuni.
Simba mnashinda, mkishinda lazima mruhusu goli, lakini leo mmeshinda bila kuruhusu goli.
Leo ukuta wa Yeriko kulikuwa kuna Che Malone Fondoh na Inonga. Leo walikuwa kwenye fomu nzuri na aliweza kudefense vizuri. Yaani leo hakukuwa na makosa yoyote.
E bwana, kama unavyoona, na hii ndo bodaboda yake shabiki wa Simba Sports Club ambaye yeye leo ame Peta kwa mabao mawili leo. Yeye muonekano wake leo aliamua kuja hivi. Na hii bodaboda atatuambia yeye inaitwaje. Sijui alijua kwamba kuna ushindi kama huu leo au namna gani vipi? Mambo vipi?
Poa mambo.
Poa kwema?
Poa magani?
Salama kabisa, unaendeleaje?
Eh bana, fresh tu.
Eh bwana, mimi nimeshangaa hii vipi inaitwaje hii?
Eh bana, hii si kama unavyoiona, sio naitwaje?
Kwani majina yako unaitwa nani?
Eh bana, mimi naitwa Madange. Madange, Madange kama unavyoona Madange. Yes, Madange.
We Madange, hiki kitu gani? Mimi ndo naona leo.
Eh bana, huu ni usafiri maalum kwa niaba ya Simba chama kubwa. Ah. Yaani huu ni usafiri maalum kwa niaba ya chama kubwa Simba mnyama. Kama unavyoona yani tumetoka kufanya yetu hapo, na hii manake Benchika amesema kwamba ndo tunaenda hivyo yani. Yani ndo tunaondoka hivyo.
Ndio, leo unatuambiaje? Umekionaje kikosi? Umeonaje performance ya wachezaji?
Yani kikosi changu nakijua na performance ya wachezaji, hii ndo Simba ambayo sasa hivi inayoendelea kuonyesha maajabu. Yani Wydad na wengine wote sasa hivi wanakuja mbele yetu, tunabamiza, tunabonda.
Lakini leo umekuja na muonekano huu, ulikuwa uogopi leo Aida disija kuaibisha hapa kwa Mkapa?
Asiogopi kwa sababu tunajua kikosi sasa hivi kimekuwa imara na usajili unakuja hapo kesho kutwa ni noma balaa.
Vipi leo Onana bwana leo ametia nyavuni bao mbili.
Yaani Onana ni moto mwingine. Onana ni moto mwingine. Kwa hiyo amekuja kivingine. Kama ulivyomwona leo kafanya maajabu, kafanya makubwa. Yaani balaa.
Vipi lakini yule bwana golikipa mzungu?
Golikipa wetu.
Ayubu.
Golikipa tumefuatilia hata kwa anaitwa Nyani. Nyani kwa maana mdaka mishale yote. Kwa hiyo hii ni mwendelezo.
We, majirani watakusikia mdaka mishale.
Mdaka mishale. Yaani huyu ni mdaka mishale. Kwa maana Afrika Mashariki huyu Lakredi anaenda kuonyesha kwamba ni namba moja kweli. Sababu leo Waarabu wenyewe wanaondoka na kitu ambacho yani hawaamini. Huyu Mwarabu mwenzetu au nani?
Simba, lakini mlikuwa mna vurugu nyingi sana. Leo mkifungwa Mangungo, kesho mkifungwa Ahmed Ally, kesho leo mnaondoka hatimaye na furaha. Furaha hii unadhani imeanzia kwa nani aliyowapa furaha zaidi?
Sasa unajua tusingeongea ongea hapo katikati, yani furaha ile tusingeondoka nayo. Kwa hiyo kelele zetu zile zinakuja kuleta matumaini.
Wape taarifa Asek.
Asaki wanajua wanachokiona leo hii ni salamu. Salamu kwa maana yani moto wa Simba ambao ulikuwa unausikia sikia, huu ndo tumeanza, hatupoi mpaka iishe.
Bwana, mimi nikutakia safari njema.
E bana, mmetisha fresh. E bana, mmetisha.
Naona umetisha pia.
Hii ni S Simba Fans.
Simba fans.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Simba Fans mwanzo mwisho. Hii ni channel kubwa namba moja kupata kutokea Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mmetisha na nyie.
Basi ondoka tukuone, sije ukaanguka.
E bana, siwezi kuanguka sababu
Bwana, huyu ndo shabiki wa Simba. Amemaliza mchezo wa leo kama unavyomuona na usafiri wake. Yeye anakuambia unampeleka mpaka anapofika popote pale. Asante.